Kundi la wanawake kutoka kaunti nne, Garissa, Wajir, Mandera na Lamu, limewaomba wagombeaji wote kuweka kando tofauti zao na kuwekeza katika amani kipindi hiki cha uchaguzi.
Tunajua shida ikitokea, yule anaumia ama yule anaathirika zaidi ni mama. Kwa hivyo akina mama walihimizwa wa maintain peace, wafanye peace na pali wanaenda popote waongee mambo ya amani. Tuko katika campaign period. Hata wale wamama ambayo wanasimamia viti vya kina mama ambao walikuwa na sisi hapo katika warsha waliamua pia katika kampeni zao watakuwa wanaongea mambo ya amani.
Wanawake hao walikongamana pamoja katika warsha iliyofadhiliwa na USAID, huku wakisisitiza umuhimu wa wanawake kuhusishwa katika uletaji wa suluhu na majadiliano wakati wa kutatua migogoro.
Mwaka wa 2007 wakati wa uchaguzi kulikuwa na vita vingi sana, watu wengi walikufa, hata wanaume wengi walikufa, wanawake wakaachwa wajane, watoto wakateseka, na watu ambao wanateseka sana ni sisi wanawake. Kwa hivyo sisi wanawake tunatakikana tuchukue jukumu la kulingania amani.
Kwingineko katika kaunti ndogo ya Molo, masomo yalivurugwa katika shule ya msingi ya Sakaitim baada ya wakazi kuandamana wakipinga usimamizi mbaya wa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Walidai kuwa mwalimu huyo mkuu amekuwa akijihusisha na ubadhirifu wa fedha za shule hiyo. Baadaye waliondoka pamoja na wanafunzi na kuandamana hadi mji wa Molo.
Ile ambayo imechangia zaidi sisi kuandamana leo hii ni baada ya sisi kugundua kwamba madam alikuwa anatumia pesa kwa njia ambayo haifai, kukatolewa pesa za CDF. Sasa majuzi ameamua kutoa zile pesa za CDF bila kuhusisha wanakamati wa shule.
Martin Njagi aliyekuwa dereva wa matatu hatasahau kisa kilichotokea miaka 17 iliyopita alipopata ajali katika barabara ya Murang'a mwaka 1993, ila alidhania majeraha madogo aliyopata angepata nafuu yenyewe. Ila usilolijua ni usiku wa kiza. Miaka mitatu baadaye alianza kupata maumivu ya mguu na katika mwaka 1998 mguu wake wote ukalemaa, hivyo kumpelekea kushinda kitandani.
Nilikuwa najifanyia kazi ya kuendesha gari, lakini nikapata ajali, lakini si nilifikiria tu ni ajali ndogo juu sikuumia wakati huo mwaka wa 1993, lakini mwaka wa 1996 Januari ndio mwili iliisha nguvu na ndio kufika 98 hapo nikalemewa kabisa.
Kwa miaka hiyo yote hawezi kufanya chochote na hutegemea mkewe pamoja na wasamaria wema.
Nimekuwa nikitegemea wasamaria wema juu hata bibi hawezi akanienda mbali juu kila kitu ni kufanyiwa nafanyiwa.
Watoto wao wamekosa karo ya kwenda shule huku akihitaji kima cha shilingi milioni 2.5 kufanyiwa matibabu.
Nilipatana na huyu mzee wangu 96 akiwa mgonjwa na mpaka wa leo. Ni maisha ngumu nimepitia na challenges hapa na pale ni ngumu, na nimepatana na wengi wakiniambia wao kama ni wao wangemuondokea, lakini mimi nilishindwa na kumuondokea juu nilijiweka kwa miguu yake, nikajiuliza ingekuwa ni mimi na mimi nipatane na accident, mtu ajiweke kwa miguu yangu aone ile huzuni tuko nayo, atusaidie. Naweza furahia kama anaweza toa either hata shilingi moja aende atibiwe na watoto wasome.
Daktari David Omenga anasema kupuuzwa kwa majeraha ya ajali hususan na madereva wa pikipiki huwa hatari kwa kuwa madhara hayo huenda akajitokeza baadaye.
To the members of the public, the advice is that anytime anybody is involved in an accident, they should go to hospital. At least seek medical advice to determine the extent of the injury before they can sit down and relax. Because some of these effects don't occur immediately. You might see them much later, and by the time you see them, they might not be reversible.
So it is better that people go to hospital in good time, immediately after the accident.
Willy Lusige, KTN News.